Nairobi. Nataka kusema hivi Mr. Speaker, hii mambo hii mada ya Nairobi, hii Nairobi Mr. Speaker, sisi hatupangangwi. Tumekaa hii Nairobi miaka yote. Mimi ni mtu wa two term, lakini nataka kuambia Ruto usijaribu, usitupange. Hii Nairobi, Wakamba wote, kabila zote tunaenda kupea babu. Babu kwa sababu Mr. Speaker, utasikia mtu anasema ati Sakaja amefanya kazi. Mr. Speaker, sisi kwa uongozi wa Embakasi East, sisi tumeona babu amefanya kazi, Mr. Speaker, na ndio maana tunaenda kusimama na babu kukuwa governor. Na sisi Wakamba wote, sisi Wakamba tuko Nairobi, Mr. Speaker, na sisi kura zetu, sisi hatuendangi ushago kwenda kuvoti.
Matabie.
Wale watu wa ushago wavoti huko. Sisi Wakamba tutasimama na babu, na nataka kuambia Kalonzo hivi, usijaribu kugawanya kura za Wakamba ati na gavana. Mambo ya gavana hiyo tumeweka. Sisi unajua sisi tunasema hivi, siasa tuache ukabila. Ati mtu wangu akisimama ndio nitapea kura. Kwa nini? Hapo ndio tunaangukia, tunapea viongozi wengine wenye hawafai, Mr. Speaker. Eh? Hii saa hii tulipea Sakaja, watu walipea Sakaja, mimi sikumpea kura. Na wale watu walisimama na Sakaja saa hii ndio hata hawamtaki, Mr. Speaker. Na walifuata. Nataka kuongea na ndugu zangu mashemeji wangu Waluhya, Mr. Speaker. Waluhya ni mashemeji wetu. Nataka kuambia hivi, mambo ya Nairobi tuangalie vizuri. Tusisimame ati juu Sakaja ni Mluhya tuanza kusema sisi ati tunasimama na Mluhya. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa nini sisi Wakamba tunasimama na babu? Kwa nini? Kwa sababu babu amefanya kazi, Mr. Speaker. Na hiyo kazi amefanya saa hii, kama hamtaki babu, mtupee pale Machakos, tuko na shida. Mtupee, tusimamishe babu pale Machakos, Mr. Speaker. Kama hamtaki babu Nairobi, mtupee Machakos, sisi tutasema karibu sana. Na babu usitishwe, Mr. Speaker, usitishwe, sisi tutasimama na wewe. Na nataka kuambia Ruto hivi, sisi tuko kwa two term, lakini Nairobi usitupange, waje tu vote mahali tunataka, Mr. Speaker. Hii mambo ya nataka kujibu hii mada ya Ruto, kama akipita ataenda kotini. Ruto kama ataanguka, kama ataenda kotini, hakuna koti Ruto ataenda. Kwa nini aende? Na atakuwa ameshinda, Mr. Speaker. Ataenda kufanya nini? Wale watu wale, unajua hapa ndio nataka kukuambia watu, sisi vijana tuangalie siasa penye siku, usiangalie siasa na chama. Mimi hapa Nairobi niko na wale watu nimeweka hivi kwa line, na hakuna hata Mkamba ni mmoja, women rep peke yake, Tabitha Mutinda, Mr.
Huyu hajatulipa.
Speaker, huyo ndio anasimama na yeye.
Hajatulipa.
Wale wengine hata
Hajatulipa bado.
Mr. Speaker,
Kwanza atulipe media.
Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo ya Ruto kidogo, Mr.
Enda kwa mwingine.
Speaker. Time, dakika moja.
Tuuze mtu hajatulipa.
Nataka kusema Ruto anaenda kupita. Na akipita, nataka kuambia Kalonzo hivi, Mr. Speaker. Hao watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker, wanatupangia Kalonzo wetu, Mr. Speaker. Juzi tumesikia hata Gachagua anasimama anasema mimi sijasema Kalonzo ati atakuwa na Black Bella, Mr. Speaker. Sisi tunataka kuambia watu wa Mount Kenya waachane na sisi Wakamba saa hizi 15 years. Si wamekuja saa hii wamejua sisi ni makazini wao. Kwa nini Wajaluo walituchukua tukakuwa makazi, Mr. Speaker? Tumekuwa 15 years na watu wa Western wote wakituita tumekaa hii Nairobi, hata Wakikuyu wakituona wanatuambia mnavotianga Raila nyinyi ni tumui kamba, tumui kamba. Mr. Speaker, hiyo kitu hatutaenda kukubali. Na nataka kuambia Kalonzo hivi, wakati ni sasa. Angalia, enda ukuwe deputy, si lazima ukuwe president wakati hii. Na Ruto atakusupport. Ruto anasimamanga na ukweli, Mr. Speaker. Asante.
Haya, atafunga na huyu.